Nimepewa nafasi hii kwanza kuwakaribisheni sana kwa kongamano hili, lakini pia nipende kuchukua nafasi hii adhimu sana ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Naibu Waziri Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ili aweze kusema na sisi. Naomba nisitumie maneno mengi sana. Nipende sasa kumuinua.
Naomba tena tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais kwa namna anavyokipaisha Kiswahili kikanda na kimataifa. Ni matumaini yetu kuwa lugha ya Kiswahili chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kupata thamani kubwa na hivyo kuwa miongoni mwa lugha zenye nguvu zaidi duniani. Ndugu zangu wanakongamano, kwa mara nyingine tena niungane na wanaCHALUFAKITA katika kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake za kutangaza utamaduni wetu ambapo Kiswahili ni nguzo mojawapo. Sote tumemshuhudia Mheshimiwa Rais akitumia lugha yetu adhimu ya Kiswahili katika hafla na dhifa muhimu za kitaifa na kimataifa. Jambo hili linalofanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa lina faida kubwa sana katika maendeleo ya lugha yetu ya Kiswahili. Jambo hili limekuwa chachu kwa wageni mbalimbali kuamua kujifunza Kiswahili na pia limechangia katika kukuza thamani na taaluma za ukalimani na tafsiri. Zaidi ya hayo, linaendelea kuchagiza kupatikana kwa fursa nyingi za Kiswahili ndani na nje ya nchi. Alichofanya Mheshimiwa Rais, ndugu zangu, kule kwetu Tanga tungesema ameadhini. Sasa rangi ya kanzu ametuachia sisi maamuma. Sijui kama mmenielewa. Mmenifahamu eh? Wiki iliyopita mimi nilikuwa na ziara nchini Cuba. Na miongoni mwa mambo yaliyonifurahisha sana ukiacha mengine yote ni kukuta kwamba kuna makubaliano tayari kati ya serikali ya Tanzania na chuo kikuu cha Havana, Cuba, ya lugha ya Kiswahili kuanza kufundishwa pale. Kwa hivyo ni maendeleo pamoja na madarasa yanayofunguliwa katika balozi zetu mbalimbali, lakini hili la kukipeleka Kiswahili kuanza kufundishwa kwenye vyuo vikuu ni swala la kujipongeza, ni swala la kujipigia makofi ndugu zangu. Aidha, ninawapongeza kwa namna CHALUFAKITA kinavyoshirikiana na vyombo na jumuiya nyingine zinazojihusisha na masuala ya Kiswahili. Pia namna mlivyowashirikisha wadau mbalimbali katika kongamano hili bila kujali kama wanashughulika moja kwa moja na Kiswahili ama la. Hili ni jambo zuri na muhimu katika kuendeleza umoja na utamaduni wa taifa letu. Manake kama tungekuwa ni watu wa Kiswahili tu humu, ingekuwa ni virai na vishazi peke yake. Kusingekuwa na kutoka nje ya hapa, kwa sababu kama ni sisi wapenzi wa Kiswahili, kama ni sisi tuliosoma Kiswahili peke yetu ndio tunaitana kueleweshana, maana yake tumejifungia kwenye chumba ambacho kinafanya Kiswahili kisiendelee kusogea. Kwa hivyo ni vizuri sana kushirikisha wanajamii wengine ili kukisogeza zaidi Kiswahili nje ya hili darasa na chumba chetu cha sisi watu wa Kiswahili. Ndugu zangu wana kongamano, mabibi na mabwana, aidha nimefurahishwa sana na kauli mbiu yenu kuu isemayo Kiswahili fahari yangu, utambulisho wangu. Kauli mbiu hii inaonyesha jinsi Kiswahili chetu kilivyo na nguvu katika kututambulisha na inahamasisha tukitumia Kiswahili kujisikia huru, kujithamini na kujionea fahari. Naamini kuwa mtu au jamii inapokuwa huru na kujithamini hufungua uwezekano wa kupata maendeleo.
Kwa sababu tunajua Kiswahili sasa, kama Mheshimiwa Rais alivyosema, Kiswahili ni zaidi ya lugha. Na sisi tunawakilisha nchi, kazi yetu ya kwanza ni kubinaisha Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ni bidhaa. Mimi nikiwa balozi Zimbabwe, tumefungua madarasa mawili ya kufundisha Kiswahili. Darasa la kwanza liko Harare, darasa la pili liko Bulawayo, lakini shule nyingi sana private schools wanapenda kupata walimu wa kufundisha Kiswahili. Kwa hiyo wadau wenzangu, Mheshimiwa Waziri, jueni kwamba Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunabidhaisha Kiswahili, na Kiswahili ni zaidi ya lugha kama alivyosema Mheshimiwa Rais, na ni lazima tuhakikishe kwamba Kiswahili kinapepea. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, utaona sasa hata lugha, hata wimbo wa taifa wa Afrika au Umoja wa Afrika ni Kiswahili. Nafikiri mmeona. Kwa hiyo Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo sasa itakuwa inazungumzwa Afrika nzima na dunia nzima, ni lazima tutie nguvu katika lugha yetu. Asiyethamini lugha ya nyumbani kwake, huyo ni mtumwa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tumeichukua kutoka katika hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati anatoa hotuba yake ya ufunguzi ya kilele cha maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani tarehe 7 Julai mwaka 2023, alitoa kauli mbiu isemayo Kiswahili ni zaidi ya lugha. Kiswahili, washiriki, Kiswahili, Kiswahili. Sasa wewe ambaye umezoea Kiswahili ni lugha, Mheshimiwa Rais amesema Kiswahili ni zaidi ya lugha. Na sisi CHALUFAKITA tunasema Kiswahili ni zaidi ya lugha. Na ndiyo maana leo tupo hapa Gold Crest Mwanza. Kuhusu mwelekeo wa CHALUFAKITA, Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo matatu muhimu naomba niyagusie. Mosi, CHALUFAKITA tumeamua kuwa na mwelekeo wa kimataifa. Ndio maana hapa leo tunaona wawakilishi kutoka Italia, Rwanda, Kenya, wenzetu wa Marekani, hata anayetoa makala elekezi anatoka Marekani, Daktari Filipo Lubua. Daktari Filipo Lubua upo? Yeye anatoa makala elekezi lakini anatoka Marekani, naye pia ni rais wa chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani. Unaweza kupata hiyo picha. Rais wa chama cha ukuzaji wa Kiswahili duniani ndio mtoa makala elekezi wa leo hapa. Kwa hiyo tunaenda zaidi ya kitaifa. Jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona tuwe na mwelekeo wa kuwashirikisha wadau wengine zaidi ya wale ya walimu wa Kiswahili ambao tayari ni wadau wetu muhimu sana, wanafunzi wa Kiswahili ni wadau wetu muhimu sana, vyama vya Kiswahili, asasi za Kiswahili, lakini kuna wadau wengine kama wenzetu wanakofa, TANCDA, LATRA na watu wengine wowote wale ambao Kiswahili kwao ni fursa. Kwa hiyo tumeamua kama CHALUFAKITA tutawashirikisha wadau wengine wote waliopo ndani na nje ya Tanzania ili kwa pamoja tuweze kueneza Kiswahili chetu.
Makamu wa Rais anaenda kuzindua kitabu hiki cha UKUTA, kiitwa Diwani ya UKUTA. Kwa hiyo ningependa na nyie CHALUFAKITA kwenye kongamano la 10 tutoe kongamano la 10 la 8 la kutimiza miaka 10 ya CHALUFAKITA, tutoe machapisho ambayo tutayasambaza karibu dunia nzima, na mimi nitawasaidia kwa sababu nina ushirikiano na makampuni mbalimbali ya uchapishaji huku duniani. Ndugu zangu, mimi niwahakikishie kwamba Kiswahili kinawatoa watu. Mfano halisi ni mimi. Njaa zangu za wakati kipindi niko chuo kikuu nilianzisha kampuni ya uchapishaji wa vitabu, tena nilikuwa na njaa kali kweli. Lakini sasa hivi nafikiri ni kweli ilikuwa ni njaa kali, lakini sasa hivi nimekuwa ni mchapishaji bora ambaye naweza nikashindana huku duniani.
Kifaransa, kuna taasisi ambazo zinakuza Kifaransa katika kila nchi. Kiingereza ndio hivyo, kuna baraza la Uingereza. Kiswahili je? Kiswahili ipo hapa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki iliunda Kakama kushughulikia swala la Kiswahili. Kila nchi mwanachama wanatakiwa kuunda baraza la Kiswahili. Tunafurahi kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameshaunda baraza, na pia tutakuja kuwafikia pia kusaidia au kuelekeza wale ambao watahitaji msaada nini kifanyike. Lakini tunaona ni changamoto. Kwa sababu gani? Sera hazijabainisha wazi maeneo ya matumizi ya lugha hizi, na sisi wengine wadau hatujatilia nguvu zaidi kushinikiza wale ambao wanatakiwa kutoa maamuzi haya Ili Kiswahili kitumike. Lugha nyingine zinakuja na nguvu zaidi na Kiswahili tunapata shida tukiona kwamba kinafifia na tunapendelea zile lugha nyingine na tunaanza kuwapigia makofi wanaoongea Kifaransa au Kiingereza vizuri zaidi badala ya kupendelea Kiswahili.
Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kwamba maendeleo ya Kiswahili hadi hapa ilipofikia yanaenda kwa kuzingatia matamko ya viongozi waandamizi, na wizara yako ndio imekuwa kinara katika hili. Tunakupongezeni sana. Hata hivyo, tunaomba tuongeze kasi katika kufuatilia utekelezaji wa matamko haya kwa kuwa na kamati maalum ya tathmini ambayo inaweza pia kushirikisha wajumbe kutoka katika vyama vya Kiswahili kama vile CHALUFAKITA. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba mchakato wa kuwa na sera ya lugha ufikie tamati ili hatimaye kuwe na waraka rasmi kuhusiana na swala hili. Tunatambua pia kwamba kuna sera ya utamaduni ya mwaka 1997 ambayo pamoja na changamoto zake kuna matamko katika sera hiyo ambayo bado hayajatekelezwa. Hapa tunatoa ushauri wa mambo mawili. Mosi, kuthamini utekelezaji wa matamko yaliyomo katika sera, na pili, kuona umuhimu wa kuhuisha sera, kwani ni miaka mingi imepita sasa. Sisi wanaCHALUFAKITA tunaahidi kushirikiana na wizara unayoiongoza kufanikisha mchakato wa kukamilika kwa sera hizi pale tutakapotakiwa kufanya hivyo.